Yo, hali gani mwanafamilia wa Sadi TV? Natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Nikujuze tu kwamba leo bwana ni siku ya kitofauti, siku ya kihistoria ambapo unawatazama watu walioko mbele yako kwenye screen zetu, kwenye kamera zetu ukiwa na Sadi TV. Hawa ni group ambalo ki namna moja ama nyingine naweza kusema kuwa ni group linalojulikana kwa jina la Jirani ni Ndugu au Jirani Ale Ndugu. Yeah, of course bwana. Kama kawaida tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao na moja kwa moja nitakwenda kuzungumza nao mmoja baada ya mwingine ikiwa watakuwa tayari wote, lakini tutakwenda kuzungumza na viongozi waweze kutuambia malengo na nia ya kuanzisha kundi hili ni yapi na pia wanatarajia vitu gani kupitia kundi lao. Nikisema sana utasema Chocho unaongea sana, lakini vitendo kidogo. Moja kwa moja nataka niende kwa viongozi au members kwenye grupu letu hili ili kuweza kujua mengi na mengine usiyofahamu. Naitwa Kishua Chocho Brown, nyuma kamera yupo Clever Director, ududu ni mwingi, si ndio hizi hapa. Habari yako mzima?
Salama, mzima wa afya.
Tungependa kufahamu kuwa unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mshingelwa Bashilwangu Bawa.
Mshingelo.
Ndio.
Wewe kama nani kwenye kundi hili?
Kiongozi msaidizi. Ndio.
Sasa ningependa kufahamu kwamba kundi lenu mpaka sasa lina muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Tupende kufahamu pia lengo na dhumuni la kuanzishwa kwa kundi hili ni lipi?
Lengo kubwa sana la kuanzisha kundi hili ni kwa sababu kusaidiana. Katika shida mbalimbali, kusaidia wajane, wasiojiweza, mayatima na pia sisi kujisaidia sisi wenyewe kama wanamemba.
Katika zoezi zima au nia na malengo ambayo mmekwenda kulianzisha kundi lenu, tayari mmekwisha kufanya nini misaada kwa watu wasiojiweza, nini mayatima?
Ndio, tumefanya misaada mwaka ya juzi uliopita, tumefanya sherehe, tulikuwa na sherehe. Na katika hiyo sherehe tumealika vitu mbalimbali kama vitengo, mayatima wasiojiweza, wajane, na tumetoa misaada katika vile vitengo ambavyo tumevialika. Ndio.
Sasa nipende kufahamu kwamba uwepo wenu kwa siku ya leo umesababishwa na nini?
Uwepo wetu kama katiba ya kundi letu, kati ya umoja wetu akiwa na sherehe au akiwa na furaha fulani, lazima wanakundi wajumuike. Na ndio maana sisi leo tumekutana hapa kama wanamemba, kama wanakundi, kwa sababu kuna kati ya umoja wetu ambaye amezaliwa.
Atakuwa ni nani wewe?
Anaitwa Dangote na ndio mhasibu wa kundi hili hapa. Mhasibu wa kundi, mke wake kajifungua, na hiyo ni wajibu wa wanakundi. Umoja kati yenu akijifungua mke wake inabidi tu Tushirikiane wote kwa pamoja kama wanamemba wa kundi.
Saa leo muonekano kitofauti sana ambao pia imekwenda kunishangaza sana, miamvuli mingi sana. Kwa nini mmependekeza kutoka na muonekano kama huu?
Ya huu muonekano lazima uonekane kwa sababu kila kitu kinaenda na mambo mapya. Tumebadilisha mwaka, inabidi tubadilishe na staili na inabidi tubadilishe na mambo mengine yaliyo sahihi katika kundi. Na ndio maana tumeona ni wajibu wa kila mwanamemba wa kundi wa Jirani Ale Ndoko, kwa sababu ni kundi ambalo la watu wenye kujielewa, kundi la watu wenye heshima zao. Inabidi kila mtu, kwa sababu kuna muda tofauti, kuna masika, kuna kiangazi. Kati ya mtu kusumbuka sana na jua au mvua, inabidi awe na kizuizi mvua au jua. Na ndio maana tumeona kila mtu awe na mwamvuli wake.
Sasa leo kama hakuna mvua, jua sio sana, lakini nimeamua kutoka na miamvuli afu mpo kwenye pikipiki. Hakuna chochote ambacho mlikihofia labda?
Tungehofia tu labda upepo, lakini kulikuwa jua. Na jua lili ni wasibu moja tupeleke nini miamvuli. Na ndio maana tumeona tuweze tukaacha miamvuli nyuma, kwa sababu miamvuli pia dalili yenyewe inatuonyesha tupeleke miamvuli.
Safi sana. Nipende kufahamu idadi kwenye group lenu mpo wangapi?
Kwa idadi katika grupu letu tuko watu 15 kwa sasa hivi. Ndio.
Kunayo milango labda mtu akihitaji kuweza kujiunga labda inapatikana hizo nafasi?
Milango ipo, ila kuna wanaohusika na nyakati hizo za kujua jinsi gani unaweza kujiunga katika kundi na wanakupa utaratibu wa kundi, lakini milango ipo. Lakini si nyingi na tunahitaji watu kwa uchache, kwa sababu milango yenyewe imebaki, yani tuseme kwenye dirisha ndogo la usajili ndio limebaki.
Au sio?
Ndio.
Basi sawa, nipende kufahamu pia au uweze kutoa kama wito kwa vijana kama wewe kwa kuweza kuendelea au kuendeleza kundi lenu.
Sisi hapa kwanza tunaweza tukasema tunashukuru kwanza jamii lote la Nyarugusu pamoja na viongozi, na pia tunashukuru sisi wanakundi kwa kujitolea na kuheshimu sheria za kundi. Na naweza nikatoa kwa vijana wenzetu ambao wanaweza kataka kuja kujiunga na kundi, wakubali masharti ya kundi, kwa sababu ukikubali sharti la kundi ndio utakuwa mwanakundi.
Yep. Kama kawaida bwana, tumekwenda kusikiliza mambo mengi sana kutoka kwa kiongozi wa kundi hili na imani ni katibu.
Mimi kiongozi msaidizi.
Sawa, vipi Alda?
Safi, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Francois Ange, kitaka unaniita Angel.
Labda unajivunia nini ukiwepo hapa Jirani Ale Ndoko Group?
Yaani najivunia kundi langu, nalipenda sana aisee. Yaani ni kundi ambalo linavutia mno.
Kweli. Labda unaweza kuwa na jambo gani la kuambia wale watu ambao sometime wakiwaona labda wanawadharau?
Yaani naweza nikawaambia waige mfano wetu.
Kuna mambo mazuri ambayo yanatokea hapa hapa Jirani Ale Ndoko Group.
Ndiyo.
Labda kuna namna ushai kujutia kukaa hapa?
Hamna, sijawahi.
Ikatokea labda ndo umejutia, unafikiri itakuwa umejutia kwa kitu gani?
Na haitatokea.
Haitatokea. Basi shukrani sana.
Yeah.
Habari yako kiongozi?
Safi.
Unaitwa nani?
Amani Emes Okolo.
Nataka uniambie kwamba ni mambo gani matatu ambayo nikizungumzia Jirani Ale Ndoko Group nitakuwa nadanganya.
Wewe zungumza tu, sijali sana. Kwa mama matatu kwa sababu mwenyewe ndo najua. Sasa ukizungumzia matatu,
Kwa wewe sasa unaweza ukaniambia jambo gani labda ndio itakuwa kama mtu anadanganya.
yani hapo ukisema kwa majambo matatu kuhusu ukiongea wewe kama unadanganya.
Nitakuwa nadanganya.
Ukisema sisi hatutoe msaada kwa walengwa wetu, ina maana kama vile wasiojiweza, mayatima, mabubu, maalbinose, hapo utakuwa umedanganya. Ya, ukisema kwamba mara moja sisi hatutoe hata misaada kwa sisi wenyewe, sisi kwa sisi wenyewe, ina maana kujisaidia kwenye kundi letu, hapo utakuwa umedanganya. Haya, la tatu na ndio mwisho hapo najua. Yaani ukisema kwamba sisi hatupendani, wale majamaa wanatembea kwa pamoja lakini hawapendani. Jamani, yaani hapo utakuwa ni mwongo zaidi.